Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya kabisa. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na namaanisha kwamba kudesign mishono ya aina mbalimbali, basi hiyo ndo kazi ambayo mimi naifanya. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama kawaida yetu, kwa wale wenyeji jamani, tayari wanajua TZ Fashion, wakiona inakuwa mambo gani, lakini kwa faida ya wale wageni ambao ndio mara yao ya kwanza kabisa kuangalia TZ Fashion, jamani, channel yetu inahusiana na mishono. Channel yetu tunahusu mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa hauondoki bure, utapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali yoyote yale ambayo we mwenyewe yatakuwa yanakuhusu kuhusiana na swala zima la fashion. Kama wewe ni designer, kama wewe ni fashion, wewe ni model, unapenda kujua kuona mishono aina mbalimbali, basi hii ndio nafasi yako wewe ya kuweza kuona aina hizo za mishono. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi yameandikwa subscribe yako chini ya hii video mkono wako kulia. Baada hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya tu hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri every day. Yani kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa, mishono ya swaga, mishono ya abaya, unataka magauni marefu, magauni mafupi, magauni ya kuchanganyia rangi, magauni ya kitenge ambayo yamechanganywa na lesi. Aina zote za mishono zinapatikana ndani ya TZ Fashion. Wewe ukisha subscribe tu mpendo wangu, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata mishono yetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini usisahau kucomment, kulike na kushare video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi ukiwa una share video hii kwa ndugu za jamaa na marafiki, watakuwa wanajionea na wao mishono mizuri ambayo tunaiweka. Lakini hata wewe pia ukiwa una like, una comment, umeona mshono umekukosha, yani umeona mshono ni mzuri, yani kiasi kwamba umeupenda zaidi, umeupenda sana huo mshono, unaweza tu ukaweka alama yako ya comment pale, ukabonyeza neno comment hapo chini, then ukaweka vikopakopa vingi au vimotomoto vingi, au unaweza ukaweka chochote kile 100% kwamba mshono huo umekukosha zaidi. Kwa hiyo mpendo wangu, kama kawaida yetu, tunaenda katika kujionea mishono ambayo nimeweza kuiweka siku ya leo, lakini tutaweza kuitaja majina mishono hiyo ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Tukianzia na mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Mshono wetu wa kwanza tunaanzia na mshono huo hapo. Huu ni mshono wa stara, na mshono huu wa stara chini kuna kitambaa kingine ambacho kimeunganishwa. Kwa hiyo kicho kitambaa ambacho kimeunganishwa kimevutiwa marinda ili tu kuleta muonekano mzuri katika hilo vazi. Tukisema kama tunalishona kama dera itakuwa halina muonekano mzuri. Kwa hiyo lazima tuweke design fulani hivi ambayo design inaweza kukuvutia wakati wa kuweza kuiangalia. Lakini tukasema tusife moyo. Kwa nini tusilete mishono ya wedding? Mnajua mialiko ipo mingi sana. Kwa hiyo TZ Fashion tukaamua kuleta na mishono ya wedding, aina hiyo ya mshono. Lakini angalia katika hiyo mshono wa wedding hapo, hiyo V. Hiyo V imeweza kwenda vizuri kabisa. Nakshi zake nadhani tayari mnaziona. Nakshi zake ni nzuri na zina muonekano mzuri wa kupendeza sana. Mishono ya wedding nyingine ni hiyo hapo, rangi zake, au mnataka niwatajie rangi ya huo mshono? Okay, huo mshono una rangi ya purple, kwa sababu najua kwamba watu wengi wanakuta kwamba rangi hawazielewi vizuri, kwamba hii inaitwa ni rangi gani. Kwa hiyo hata unaweza ukapata mwaliko ukaambiwa labda maybe kuna peach au ukaambiwa pink, ukashindwa kuzitofautisha zile rangi mbili. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion utaweza kujua mishono hiyo rangi zake ziko vipi. Tunaenda katika mishono ya skirt jamani. Hizi ni skirt nzuri. Skirt hiyo hapo ni ya mwamvuli, lakini tukaiboresha zaidi kuweka ua pembeni ili tu kuonekana kuwa ni nguo nzuri, yani tukaidesign vizuri kabisa. Na hiyo pia ni skirt. Hiyo sketi Tumeweza kupitisha kitambaa chingine kwa juu kama hivyo tunavyoona hapo, na ikawa ina muonekano mzuri na ukawa ni muonekano wa kupendeza sana. Hizo ni jeans jamani. Tumeshazoea jeans kuona kama kuwa suruali, lakini jamani jeans sasa hivi zipo on fashion. Na nikizungumzia jeans namaanisha kwamba jeans ziko on fashion. Jeans sasa hivi kuna pochi, jeans sasa hivi zinavaliwa kama gauni, zinavaliwa kama skirt, zinavaliwa yani each and everything. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion hauwezi kupitwa na kitu chochote kile kinachohusu fashion, kwa sababu sisi tunachoenda kukifanya ni kuweza kuleta mabadiliko kutoka katika mishono ya zamani kama Big Mac ambayo ilikuwa zamani. Sasa hivi tunakuwa tunaiboresha zaidi na tunaileta hapa. Wewe ukiona tu nguo yako imechoka choka huielewi, mpendo wangu, hiyo unaweza ukaibadilisha na ikawa nguo nzuri sana na ya kupendeza sana. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutaweza kuelekeza aina hizo. Nilipokea comment watu wanasema kwamba wanataka mishono ya skirt, nikasema hapana. Vipenzi vyangu nawapenda sana, ni lazima niwaandalie video ya skirt nzuri, lakini ziwe skirt za jeans. Kwa hiyo nikaandaa video hii hapa ili tuweze kujionea hizo skirt za jeans, lakini pia nikasema kuna aina ya magauni mafupi. Najua pia kuna watu ambao wanaitamani sana kuona magauni mafupi, nikawaandalia mishono ya magauni mafupi, lakini pia sijaacha, nikaandaa na mishono mbalimbali ya wedding kama hiyo ambayo tunaiona. Nikizungumzia wedding jamani, nazungumzia mwaliko wa harusi, wa kitchen party, wa send off, wa baby shower, wa baby, wa kila aina ya mshono. Yote utaweza kujionea hapa. Wewe tu kitu ambacho ni cha umuhimu ni kuweza kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda hapa, we just bonyeza alama yako ya comment hapo, na mimi moja kwa moja najua kabisa mishono hii mmeifurahia zaidi, kwa sababu tunaweka mishono ya kisasa na fashion, tunaenda na fashion jamani. Sio kwamba yani utaona kwa nini huyu mishono mingine hata haieleweki. Jamani, tupo on fashion na tunaenda kifashion. Kwa hiyo mishono ambayo naiweka hapa yote mishono yangu ni ya fashion. Kwa hiyo usione kwamba naweka sana mishono ya fashion, tunaenda vile ambavyo dunia inavyotaka. Kwa hiyo tunaweka mishono ya fashion each and every day. Mishono yote ambayo inatoka tunaiweka hapa. Mishono ambayo inapendwa, mishono ambayo ina trendi, mishono ambayo inaeleweka, yote tunaiweka hapa ndani ya TZ Fashion. Tukianzia na vazi, kuna mavazi mengine ya rangi nyeupe kama hivyo, yako simple, ni mazuri sana na yana muonekano. Unaweza pia usivae hivyo lakini ukavaa gauni lako la rangi nyeupe na ukawa na muonekano mzuri sana wa kupendeza. Kwa hiyo TZ Fashion tunakuwa tuna deal na hivyo vitu. Kuanzia muonekano wa kichwa, hairstyle, kilemba. Mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie wakati mwema.